Najima Said, miaka 14, huyu Mkwere, mwanafunzi wa shule ya msingi Mtongani, darasa la 7 huyu. Huyu binti amejinyonga mpaka kufa katika choo cha makazi yao pale nyumbani. Chanzo cha binti kujinyonga ni kutuhumiwa na mamake mzazi kwamba amemwibia shilingi 5,000. Kwa hiyo binti huyu akawa amechukua maamuzi ya kujinyonga. Jeshi la polisi tunamshikilia mama huyo anaitwa Ashura Sulemani na baba mlezi wa huyu binti kwa mahojiano na kupata ukweli zaidi wa tukio hili, na baada hapo tutachukua hatua za kisheria ama kuwafikisha mahakamani au vinginevyo. Matukio mengine ni matukio ya mafanikio. Kama mnavyofahamu, mmesikia katika mitandao mbalimbali kwamba kuna uhalifu umeongezeka, lakini sisi tunasema hakuna uhalifu ulioongezeka, ila ukamataji ndio umeongezeka. Cha mashaka, tukio limetokea tarehe 15 mwezi wa 5 majira saa 5 usiku huko Umwerani katika kata ya Kongowe wilaya ya Kibaha mkoa wa Pwani. Watu watatu, Mlishe Omari Shombi, Mwalimu Ali Shabani na mwingine Lusekelo kwa jina moja. Wote hawa wa Tanzania walikuwa wamelala ndani ya nyumba iliyojengwa kwa matofali mabichi na kuezekwa kwa nyasi. Nyumba hii ilichoma moto. Katika kuchoma moto kuna mtu mmoja anaitwa Mlishe Omari maarufu kama Shombi alifariki kwa majeraha ya moto. Chanzo cha kuchoma nyumba hii moto ni kwamba wananchi walipokea kelele zilizopigwa na mama mmoja anaitwa Zuena Omari maarufu kama Zuena Omari Maila. Huyu Zuena alidai kwamba kuna watu wametaka kumbaka na kumwibia shilingi 30,000 na simu yake. Kwa hiyo Watanzania waliofika pale wenzetu wakaanza kuwafukuza watu au watu wakaenda kujifunga ndani ya nyumba niliyosema. Kwa hiyo
Sisi tulikuwa tunatoka zetu katika matembezi yetu tu usiku. Nipo mimi na mjomba wangu ambaye ni marehemu na rafiki yake mjomba wangu. Mida ya saa 10 kuna mwanadada tulikutana naye njiani. Tukuleteana complain ya maneno tu. Hatujamfanya chochote, tukaondoka zetu nyumbani. Ilikuwa mida ya saa 10 alfajiri. Wakati tumeingia ndani, baada ya dakika yani kama 5 tu, sio nyingi, nimesikia mlango unafungwa kwa nje. Mimi nilikuwa sijalala kabisa, nipo makini. Mlango tumesikia unafungwa kwa nje. Yaani muda huo unafungwa kwa nje tu, moto ghafla, hatujajua umetokea wapi. Ila kwamba mimi ninavyoona kwamba ni watu kwamba walikuja wakafunga mlango kwa nje wakatupiga moto.
Na mlikuwa mna ugomvi na watu wengine zaidi ya huyo dada?
Hatuna ugomvi na watu wote zaidi ya huyo dada, tulikutana naye njiani.
Na huko njiani unakumbuka mlimwambia nini mpaka ikatokea mtafaruku?
Ni maneno tu, kutokana ni usiku, kutokana ni usiku, wote tulikuwa katika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.